Shagishugi au Jet Li, unajua zile tai chi style. Goli walilofunga Madunduka huko ni kama tai chi, yaani mpira kipa wanteleza. Baada ya kuwa wanteleza, yule mtu akaenda akaruka bonge la guu. Yaani sijui wataelezeaje wachambuzi, ila au labda wajua hatujaona, sijui watasema ni goli la kiufundi sana, lakini mimi nilivyoona mimi na macho yangu, yani ile ni shegishugi, yani goli la tai chi style, yani bonge la guu. Ilipaswa kuwa faulo, halikupaswa kuwa goli, lakini kwa sababu refa kaitakati, nataka nisikie kikao cha wale wazee. Aua aua aua, kakatwa aua ua.
Aua. Anaipa siku 7, anaipa siku 7.
Kwani godi wale wazee wamekuhusu?
Mimi nimewaona ni wazee wa ajabu katika wazee wa ajabu kuwahi kutokea katika nchi, kwa sababu mzee anakaa Mbagala Mzinga, anajifanya yeye mjuaji, anatoa siku 10.
Kwa anatoa siku 10.
Wewe mzee unakaa kwa Mbagala Mzinga unampa siku 10.
Bibi huyo aliotoa siku huyo kwanza kilemba chake yenyewe akifiki siku 7 kinapauka na kuchanika. Unatoa siku 10 kwa nani?
Wazee wa hovyo kweli kweli, wazee wanakuja kuchambua mpira eti lile goli la Kibu. Hivi lile goli hata angekuwa refa Mangungu angeweka ile offside ile, eh?
Siko sawa. Siko sawa.
Yule ambaye mzee anasema yuko sawa mpaka leo hivi kashaka sawa kwa.
Siko sawa. Ujinga nini?
Yule mzee mmeenda kumtafuta mzee maka akasema yuko sawa. Waandishi mmeenda kumtafuta mzee akiwa sawa sawa au bado?
Au mmempuuza?
Au mmemwacha kwa sababu ya ujinga nini? Mimi niwaambie kitu kimoja. Yakitokea wawe wanaita presi na kwao kwamba bwana leo tumebebwa, waseme kwamba wewe wamebebwa.
Kwani leo godi wamebebwa?
Sasa goli kama lilo nalihitaje kati? Shekhe, waite press kesho asubuhi haraka iwezekanavyo, wazee wa Madunduka.
Kosa la nani, la kipa au la refa?
Haya, na Azamu migoli ya offside ile, mbona wajaita press? Na Dodoma Jiji penalty ya mchongo, mbona wakuita press?
Na Dodoma Jiji.
Ndio maana nikakwambia wazee wameongea vitu vya ovyo duniani sijawahi kuona.
Wa
Katika vitu vya ovyo walivyowahi kuongea wameongea jana. Wale wazee saa hizi walichobakiza ni ushirikina tu.
bas.
Mimi ndio naongea.
Unakaa
Walichobakiza ni kuloga watu, lakini mpira kuuelezea katika umri wao waachane nao. Mbona wazee wa Yanga hivyo, ushamkuta mzee Mpili saizi anafanya kazi ya kusajili wanachama mikoani, yani kaingia zake Songea,
Yaani ile Yanga inambadilisha mtu kuwa ovyo, unakuwa professional.
kapewa fursa mzee, kasajili watu na anazingatia engo.
Na anazingatia engo.
Sasa na mimi ndio tunampeleka sana
Mzee hawezi kuongea vitu vya vile. Mzee Mpili sasa ukimpa maiki anakwambia football ilivyo. Kamtafute mzee Msumi, ndo kwanza anaendesha Prado saizi, mwenyekiti wa wazee.
Mwenyekiti wa wazee.
Prado kubwa nini, wale ziki zimewajaa njaa tu kuelezea mpira. We mpira unauelezea leo. Kwa hiyo kufanya afanye Ramadhani na afanye naniliu afanye Kayoko akifanya risasi kimya. Kwa hiyo risasi ndo anatenda haki kwenye mechi zetu au mechi zenu. Risasi ndo anatenda haki. Au nyie dabi hamja kuwepo, nyinyi dabi ya Ngao Hisani. Mnazima na taa fitina Kwa sababu timu yenu Mimi nauliza
yenu
Hebu washeni taa kidogo.
ngao ya hisani hamkuwepo?
Imekata kabisa. Kwa hiyo
Zaidi ya goli 4 zinakataliwa.
Muda kada kwa mguu.
Hapo watu wamefunga
Si mlikuwepo? Muda asili ada kwa mguu hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Mlikuwepo? Haya, tumwache Mudathir. Aziz Ki kakwatoliwa na yule Chefondo Maloni, hamkuona?
Uwanjani au?
Sasa kwani tunaongelea wapi?
goli la
Nyumbani ya?
Uwanjani tulikuwepo.
Zouzoua la
Pacome Zouzoua likawa goli offside, goli la Azizi likawa offside. Refa alikuwa nani? Ulisikia press ya wazee wa Yanga? Wao mbona wakuita press kama Isasile mechi kawamenya? Kuku nyie madunduka wakubwa wa kizee. Na nyie mkizee na Kisugu kizeka utakuwa kama wale wazee. Dr. Mo nayo kizeka utakuwa kama wale wazee wa ovyo kabisa.
Mzalamu sijui atakuwa.
Huyo Mzalamo ndo atakuwa kama wale mzee. Aua, aua, aua.